Anamkanyaga, anamwambia twende, twende, twende. Asema basi nikae chini kidogo nipumzike hata kidogo, twende mpaka mtoto wangu anakufa. Mama, mama, Ibu aliua mtoto wa mtu, akaenda akafungwa sijui miezi 2, akarudi, akaja kupewa tena uwe upolisi jamii, akaja kupewa tena upolisi jamii. Mimi nilikuwa nategemea pale alipomuua yule mtoto hata
Kwanza nalaani tukio hili ambalo limetokea kwa mujibu wa taarifa inasema kwamba Mwanza. Nalaani tukio hili ambalo limetokea ambalo polisi jamii wanatuhumiwa ya kwamba wameua mtu kwa maumivu na mateso makali. Mimi nalaani kitendo hiki, nalaani tukio hili, nalaani, nalaani, nalaani tukio hili, nalilaani kabisa, sikubaliani nalo kabisa. Tukio hili la mauaji ya namna hii sikubaliani nalo kabisa kabisa. Anaweza kweli sasa asiyo ndugu yangu aliyefariki, lakini ninachojua ni kwamba wanadamu tuna hali za namna moja. Nasema nalaani juu ya uhai ambao amezulumiwa ndugu huyu ama watu hao, na kilaani kitendo hiki, na kilaani kitendo hiki, na kilaani. Mi nasema kwamba serikali kama hamshughulikii mambo haya, nyie hamfai kuwa viongozi, nyie ni wauaji. Kama mambo kama vitu kama hivi hivi vitu kama hivi mijamaa yenyewe mnaita mipolisi jamii inaua watu. Unaona mama huyo anaweza kuna maelezo anatoa kwamba kuna mtu aliyefanya mauaji, nadhani ilikuwa ni polisi jamii, akakaa kule si mwezi mmoja miwili, akarudishwa tena kwenye kazi ile ile. Na unaona kwamba kuna mama hapo karibia na mwishoni huko anasema kwamba aliwahi kuwa polisi jamii, lakini kwa sababu ya uchafu na uovu ulioko huko aliyokuwa nauona anaushuhudia, aliamua kuacha kazi hiyo kwa sababu ya ubaya mwingi unaoendelea. Ninachosema kwamba serikali kama sijajua mimi sina cha kuwafanya, ila nalaani kitendo hiki. Mimi nasema ni kwamba hawa watu washughulikiwe kweli kabisa, kweli kabisa. Mimi nalaani kitendo hiki cha uuaji huu ambao wamama hawa wanalia, wanalia, wanamlilia mtoto wao, wanawalani wale waitwao si maskari, sio akina nani. Na mimi mwenyewe nalaani kitu hiki kabisa. Anasema hawa watu washughulikiwe, walipwe sawasawa na kile ambacho na yale ambayo wameyafanya. Na laani kitu hiki, na laani kitendo hiki ambacho kimefanyika, na laani. Nami nasema kwamba laana ya machozi haya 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 ambayo hawa wanalia, mimi nasema kwamba iwe juu ya wale waliofanikisha mpango huu, waliofanikisha kitu hiki, kama vile ambavyo maandiko yanasema kwamba atakayemwaga damu ya mwanadamu, huyo damu yake itamwaga. Mimi naomba, sijajua, ila kwa namna yote sikubaliani na kitendo hiki, sikubaliani na machozi haya ya mama hawa, sikubaliani. Serikali, sijajua nyi wenyewe, lakini nalaani kitu hiki, nalaani, nalaani kabisa, sikubaliani nacho kabisa kwa namna yote juu ya uuaji huu wa namna hii. Hapana, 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 hapana. Nchi hii, taifa hili ni la kwetu wote. Alipo kwa ajili ya watu wachache afu wengi kuumia, na kataa, sikubaliane nacho kabisa kitu. Washughulikiwe, sikubaliane nacho kabisa. Machozi hayo. Okay, ngoja niishie hapo.
Oi, oi, eti Ibra anamuomba 50,000 nakosa, anamfunga pingu, anamwambia bulaza, nifungulie pingu, umeshanikanyaga, nimeumia, nifungulie pingu nipumzike, nimechoka. Anamkanyaga, anamwambia twende, twende, twende. Asema basi nikae chini kidogo nipumzike hata kidogo, twende mpaka mtoto wangu anakufa. Mama, mama, Ibu aliua mtoto wa mtu, akaenda akafungwa sijui miezi 2, akarudi, akaja kupewa tena uwe upolisi jamii, akaja kupewa tena upolisi jamii. Mimi nilikuwa nategemea pale alipomuua yule mtoto.
Hata ingia tena kwa mambo ya serikali. Nikaingia tena narudi tena naingia kwa mambo ya serikali tena. Mtu ameua alafu mnakuja kumweka tena serikalini tena. Kwa nini? Huyu ameshakuwa na mauaji. Tunaomba serikali nisaidie mimi mtoto wangu. Inisaidie mimi japo amekufa ameuawa. Inisaidie, inisaidie, ndio tegemezi langu. Ndio tegemezi langu. Ndio tegemezi langu. Nitafanyaje mimi, nitaishije? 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 Sina mtoto. Nitaishije? Nilitegemea babu, mtoto wangu baba.
Jana kijana amempiga pingu, wamemuua akiwa amefungwa pingu. Kifo kibaya. Sisi wazazi tunaumia. Naomba serikali tusaidie sisi wanawake tunaozaa. Kijana amemkamata bila kosa lolote. Wamemkamatia huko juu, wakampandisha huko juu, wakamkimbiza mpaka wamemkanyaga kanyaga. Vijana wadogo wadogo wapo walioshuhudia ile tukio, wakamkanyaga mateke ya tumboni mengi sana na kumfuna kama vile ni mzima, kumbe ameshamuua. Wakampandisha kwenye pikipiki hadi kumpeleka kituo cha polisi, wakapita hadi Seketule. Kufika Seketule, maongozi tuliyosikia, tulikuwa tuna vijana wetu wanaofuatilia, wamekwenda kusingizia kwamba eti alianguka. Hajaanguka, amemuua, wamemuua. Tunaliomba jeshi la polisi, kama lina upungufu wa mapolisi, hata mapolisi waliostaafu warudishwe kazini, lakini polisi jamii, hao wasema polisi jamii waondolewe kabisa, ni wezi, wanaishi kwa ajili ya dhuluma, hatuwataki kabisa. Mimi binafsi naongea hivi na uzee wangu, kama mngenitolea zongoli hapa au Ibra, ningemuua mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Nimeumia sana, ningemuua kwa mikono yangu. Alafu ni uchafu mwingi. Mimi nilikuwa polisi jamii, nilijiuzuru kwa ajili ya uchafu unaofanyika. Ni uchafu.
Nikakuta wamemkaza kwenye pikipiki, yule mtoto wa soka kamkamatilia hivi, kumchungulia hivi, kesha kufa. Nikaanza kupiga mwana pale pale, ui ui, tusaidieni. Na hiyo akaja wakampeleka kwenye bajaji, wakampeleka hospitalini. Askari ananiambia njoo katoe maelezo. Nikamwambia sasa wewe askari, marehemu mtu kafia hapo, hujakamata huyo mpiga. Ananiambia mimi katoe maelezo kagoma. Wananchi wakanitetea, ikawa kufikisha kule ameshakufa. Tumefika kule wale kana mrudishia kesi kama criminal, watu waliomuua ni watatu, mimi nimeona kwa macho yangu.
Mwafikishie ujumbe serikali na watu wote duniani, na sisi hapa mtaani hatuwataki kabisa. Na sisi wakija inabidi serikali watatuona sisi tumechukua maamuzi magumu, tutawatoboa macho, aidha na sisi na wenyewe tuwaue kabisa tu basi waondoke na wenyewe, sababu wasionekane mtaani kabisa. Yani hiyo tu iwe wazi, kwa sababu hatutakubaliana na sisi hilo zoezi, maana wanatunyanyasa sana. Hata mimi mmoja wapo waisha kuja kunikamata pasipo sababu ya msingi. Yaani wakae huko milele, wasitoke kabisa hapa mtaani, yani wakae hata wafie huko huko, na wenyewe walichokifanya sheria ifanye, sheria ifuate mkondo, na wenyewe wapewe adhabu, waishi kama walivyowaua wenzao, sio waende waue afu wamuache. Aliua mara ya kwanza yule dogo kwanza akagonga, akaenda sijui kawakawaje, serikali ikafanya vipi, wakaenda wakamwachia tena, akarudi hapa mtaani, anaendelea kutesa tu watu. Kwa awamu hii sasa iliyotokea ili wamefanya ni kosa kubwa sana. Serikali naiomba hawa watu wahukumiwe.